Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yes, mtazamaji, bado tukiwa mtaa wa Kigoma Ilala katika kibanda umiza kinachofahamika kwa jina la Popa Arena. Nipo na mashabiki mbalimbali wa soka ambao wamekuja kutazama kipute cha NBC Premier League kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Inakuwaje?
Kama kawaida bros.
Mshabiki wa timu gani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Fadhili, mshabiki wa Simba Sport Club.
Ismaili Fadhili, tazama kamera kwanza pale uonekane vizuri. Ehe, pengine mchezo umeutazamaje leo?
Mchezo wa leo ni mzuri, Mtibwa amecheza vizuri na Simba pia tumejitahidi kucheza vizuri zaidi. Ukienda kuangalia mechi mbili za ngao ya jamii tulizocheza ni kwamba ilikuwa kidogo kama kulikuwa na mapungufu, watu walikuwa wanalalamika kwamba marefa anapendelea, lakini ukienda kuangalia kwa mchezo huu wa leo tumecheza vizuri na baadhi tu ni mistake tu ndogo ndogo za mabeki pale ndo zimejitokeza wakaweza kurudisha, lakini na tukaenda half time tukarudi tukarekebisha tena yale makosa tukaweza kuongeza magoli na tukapata pointi tatu muhimu. Kikubwa ni kuendelea tukufanya hivyo hivyo. Tunaamini kabisa kocha wetu bado anatukubali na ataendelea kutupa furaha.
Kiwango cha Ali Salim unakizungumziaje?
Ali Salim penalty zile tano za Simba na Yanga za ngao ya jamii kidogo zimempa morali ya kuamini kama na yeye anaweza. Kwa hiyo na ndio maana na kocha anavyozidi kuendelea kumwamini kidogo anajijengea ule umaarufu na umuhimu wa kuona wa kujiona kwamba yeye ndio yeye na anaweza kuliko hata walioko nje. Na ndio maana ukienda kuangalia makipa wapo, tunao makipa wapya wawili pale. Kuna yule mgeni kutoka nje na huyu wa hapa hapa ndani, lakini bado hawajaanzishwa. Tumemwamini na ni kijana wetu ambaye tumemtoa wenyewe na nili chini pale.
Kwa hiyo Aishi akija atuache kidogo.
Aishi sisemi kuwa ni mbovu kwa sababu yule tunasema ndio ndio namba 1 hata ukienda kuangalia kwenye timu ya taifa, lakini majeruhi kidogo yanaweza akamgharimu kwa sababu na vijana huku nao unaona mwenyewe kijana anajitahidi.
Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa yeye kuweza kuteneza ni wakati sahihi sasa wa Ali Salim kuweza kusimama, Manula asubiri kidogo amtazame, kwa sababu inaonekana tayari ameshaweza kuleta ule ushindani. Kachomoa michomo mitatu. Wewe unalionaje?
Hili ni jambo kubwa, hili ni jambo kubwa sana kwa sababu haijaitokea. Sidhani kama Aishi Manula alishawahi kutoa kufuta mikwaju mitatu ya penalty, sidhani. Lakini kwa kijana kama yule ni kwamba bado mdogo, umri unaruhusu, alafu mechi kubwa kama ile watani wa jadi kaweza kufuta mikwaju ya penalty mitatu. Yaani hiyo ni jambo la kumpongeza, wenyewe tumefurahia na hata baadhi ya watu na naamini hata walioko nje waliotazama ule mchezo wenyewe wamemkubali dogo. Kwa hiyo yani ukienda kuangalia mechi ya Wydad Casablanca pamoja na Simba, ile mechi ilikuwa ni kwamba kijana hajawahi kukutana na mechi kubwa kama zile ambazo zina pressure kubwa, zina mashabiki sijui 45,000 majukwani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni pressure ambayo anayo yeye aliipata na kuweza kurukaruka tu from nowhere, yani alikuwa anarukaruka tu watu wanajipigia. Lakini ukienda kuangalia kwa sasa hivi baada ya mechi ya Simba na Yanga ni kwamba kajitahidi, kusema ukweli, kajitahidi.
Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa yeye kuweza kusimama langoni pale na kuwa kipa namba moja wa Simba, kipa wenu.
Inawezekana kuwa namba moja. Manula akija ajipange kumtoa dogo pale golini.
Okay, sawa. Mambo vipi?
Poa poa blaza.
Mbona umekaa kinyonge brother? Changamka basi mzee.
Mimi sijakaa kinyonge palipo na furaha sana, yani kutokana na timu yangu imenipa ushindi wa mabao mazuri 4. Kipindi cha kwanza tulipotea, lakini kipindi cha pili pila simeliona mjomba mwenyewe. Pila biliani lenyewe lile.
Mpira biriani, mpira ulikuwa unadunda dunda ukae yule wa chama.
Blaza, umeona kabisa mipira inavyotembea blaza. Watu wanashika mpira wanatoa, wanashika mpira wanatoa, watu wanazunguka, wanapiga taiengo tu blaza. Mwenyewe umeona pale.
Mohamed Hussein kachoka huyu hapa.
Lazima achoke
Mtu kapita nyuma yake kaenda kafunga.
kutokana na ule uwanja. Yani shida sio Mohamed Hussein. Shida pale Inonga hayupo. Kwa hiyo Kennedy mzito. Umeona yule Chemaloni anafanya kazi kubwa mwenyewe. Nyuma kule kwa mabeki anafanya mwenyewe ile kazi. Na ndio maana hata umeona Chemaloni kajaribu kupanda, umeona alipopanda watu wakafanyaje? Wakashinda goli. Ila ile mistake moja tunamlaumu Chemaloni, lakini tumeshamsamehe kutokana na tumepata ushindi wa goli nzuri. Tumeanza kwa kishindo blaza. Oi.
Kwa timu hii mtatoboa kimataifa kweli?
Kutoboa lazima blaza, yani ile timu kutoboa kwanza pale, yani mwenyewe unaona pale muunganiko bado hujawa sawa. Sasa ngoja muunganiko uwe sawa, mwenyewe ndio utaona sasa pale watu wanapocheza mpira. Yani pale mwenyewe utasema blaza.
Ulaya vipi? Pikia mpira Ulaya.
Ulaya mimi nashabikia mpira, lakini kwa sasa sijatulia kuangalia kwa sababu mimi timu yangu Manchester United bado sijatulia.
Mmeshinda juzi kwa shida huko.
Tumeshinda kwa shida. Sijaangalia hiyo game brother, sijaangalia.
Basi mmecheza dhidi ya Wolverhampton Wanderers mkashinda goli 1-0, mama maneno yakaja mtaani, huko kimepanda kimeshuka, sijui Man U kabebwa na nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Mimi naongelea Man U. Man U ujue ligi yani ukiongelea hapa, yani ukiongelea hapa Bongo na mbele, yani Man U ile timu acha brother. Ile timu achana nayo. Na msimu huu nakwambia, yani wasipoangalia tunachukua ile. Tunachukua Premier League, tunachukua ile.
City wapo.
City wa nini sasa hivi? City wamepoa. Hawana watu, unaona Haaland mwenyewe anagoya goya tu toka wameanza kucheza anashinda hata goli moja.
Okay. Tuje katika sasa hivi tunaona katika usajili. Saudi Arabia wamekamia, wameamua bana, wanavusha tu wachezaji kutoka Ulaya kwenda kwao. Wachezaji wanapishana na mandege tu huko. Hii umeitazamaje katika mustakabali mzima wa soka la Ulaya?
Yaani sasa hivi tunapoelekea kidunia inaonekana kabisa soka la kule Uingereza inapotea, inahamia Uarabuni blaza. Yaani wewe blaza nakwambia inahamia Uarabuni kwa sababu Mwarabu kaamua kumwaga hela blaza. Yaani Mwarabu kaamua kumwaga hela na kweli ukiangalia Mwingereza atapotea kule.
Neymar kaenda sasa hivi, Koulibaly kaenda, Fofana kaenda, Mahrez kaenda, Firmino kaenda, watu kibao mpaka Mane kaenda kule.
Neymar yani kibao mpaka Mane mwenyewe blaza. Umeona? Na juzi japokuwa mimi namshabikia Ronaldo, yani timu ya Ronaldo nasi ndo namshabikia mimi. Japokuwa juzi tumefunga goli 2-1, lakini nashukuru kwa sababu tuko ugenini. Nashabikia mimi, namshabikia Ronaldo, Al Nassr timu yangu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.